Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia msanii Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo huko London kwa ajili tu ya kuendelea kuwafurahisha mashabiki zake wa huko London, lakini pia tumeshuhudia ameongozana na familia yake nzima, ikiwemo Mama Dangote, wakina Ricardo Momo, lakini pia timu yake nzima, wakina Sallam SK pamoja na madansa wake, lakini pia mabodyguard wake hawajawahi kuachwa kabisa katika safari yoyote ya msanii Diamond Platnumz. Lakini ile siku ambayo Diamond alikuwa akielekea huko London, tulishuhudia picha nyingi lakini pia video nyingi zikimuonesha msanii Diamond bana akiwa anasokota hivi, kama ambavyo tunafahamu, kuna kitu ambacho alikuwa akikisokota kwenye mkono hivi. Sasa watu wakawa wanajiuliza inakuwaje hili swala msanii Diamond anatumia hichi kilevi cha bangi hadharani, na huko ukiangalia hapa Tanzania bana bangi hairuhusiwi. Sasa kwa nini Diamond pamoja na Jux walikuwa katika gari wakiwa wanafanya hivyo vitu? Ni kitu gani ambacho alikuwa kikisokota hapo mkononi, au ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu kuliwahi kuwa na tetesi kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Diamond anatumia vilevi vyote, yani unaambiwa Diamond anatumia pombe, anatumia bangi, anatumia sigara, anatumia mpaka miraa, yani mirungi, lakini pia unaambiwa mpaka madawa ya kulevya msanii Diamond aliwahi kutumia. Lakini pia msanii Diamond aliwahi kuhojiwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuhusishwa na madawa ya kulevya. Alikataa kata kata na kudai kwamba yeye ni msanii mkubwa, lakini pia yeye ni msanii ambaye anatumia tu pombe, wala hayo mambo ya madawa ya kulevya basi ni watu tu ambao hawampendi wanampakazia wazi wazi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vipi kuhusiana na hii video ambayo imemuonesha kabisa, lakini pia picha zikimuonesha msanii Diamond bana akiwa anasokota kabisa, ni kitu cha tofauti kabisa kama ambavyo tunafahamu bana, kitu gani ambacho kinasokotwa afu baadaye kinatumiwa ni bangi pekee, ndio kitu ambacho tunakifahamu. Sasa imekuwaje msanii Diamond anapata uhuru mkubwa hivi wa kutumia bangi hadharani, na huku ukiangalia taifa hili la Tanzania halisapoti kabisa haya mambo ya bangi, wala halikubaliani kabisa na hilo swala. Sasa watu wengi wakawa wanatamani kufahamu upande wa mama yake mzazi na msanii Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, vipi kuhusiana na hizi tuhuma za msanii Diamond bana kutumia madawa ya kulevya, lakini pia hizi video zikimuonesha kabisa mtoto wake anatumia bangi, yeye anazichukuliaje? Sasa media ya SNS Simulizi na Sauti bana ilimpigia simu Mama Dangote kama ambavyo tunafahamu kwa sasa hivi na yeye Mama Dangote yupo huko London, lakini alipigiwa voice call kwenye mtandao wa WhatsApp. Sasa SNS ukawa wanahitaji majibu kutoka kwa Mama Dangote kwamba yeye kama mama anafahamu kwamba mtoto wake Diamond anatumia vilevi vipi, bangi inahusika au Diamond anatumia bangi pia katika vilevi vyake ambavyo amekuwa akivitumia. Sasa Mama Dangote bana alijibu na kudai kwamba hapendezwi kabisa na mtoto wake msanii Diamond kuhusishwa katika mambo yoyote yanayohusiana na madawa ya kulevya, lakini pia yanayohusiana na masuala mazima ya bangi, kwa sababu anadai mtoto wake kitu cha pekee ambacho anakitumia basi ni pombe peke yake, na wala hata sigara. Unaambiwa msanii Diamond havuti kabisa, anachotumia ni pombe peke yake na wala hatumii kitu kingine cha aina yoyote, kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakimfikiria kwamba yeye anatumia vilevi. Sasa baada tu ya Mama Dangote kujibu hivyo, watu wengi wakawa wanajiuliza ni kama vile Mama Dangote anamfichia mtoto wake, kwa sababu tulishuhudia video pamoja na picha zikionyesha kwamba Diamond bana alikuwa anasokota bangi na anataka kuitumia kabisa, na hizo tuhuma za madawa ya kulevya huenda ni kweli. Lakini ukiangalia Diamond katika hizo tuhuma za madawa ya kulevya aliwahi kuzipata kipindi ambacho alikuwa hana mahusiano ya kimapenzi, yani kabla kabisa hajampata Zuchu, Diamond alikuwa kama chokoraa hivi, yani mambo ambayo amekuwa akiyafanya yalikuwa ni mambo ya tofauti sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baada ya Diamond kumpata Zuchu, ni kama vile Zuchu amemcontrol kwa kiasi kikubwa sana na kuonesha ni kwa namna gani nafasi ya mwanamke imechukua nafasi kubwa sana katika maisha ya msanii Diamond Platnumz. Lakini majibu ya Mama Dangote tunaweza kusema tunayakubali kwa sababu yeye ndiyo mama na anafahamu kabisa mtoto wake anatumia nini, lakini pia yeye kama mama hawezi kusapoti ujinga kwamba mtoto wake anatumia bangi akatae kwamba hatumii bangi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.